Nashukuru kwa uchambuzi mzuri, lakini hili swala la mwisho ambalo limelisema haswa huyu mwanamke akiwa kama ni mtoto ni sehemu ambayo ni moja ya sikukuu za jana, ni moja ya swala ambalo linapingwa na kuweza kutaka haki sawa katika jukumu zima kama hili. Useme kwamba mwanamke amenyimwa haki ya kuweza kupata mirathi nusu zaidi ya kaka yake, ambapo kaka yake anapata mara mbili ya baba ya huyu mwanamke ambaye tumeona leo umesema majukumu mengi anaachiwa baba mtu. Hii unalizungumziaje hili kutokana na shutuma nyingi sana zimeweza kuelekezwa katika Uislamu kuhusu swala hili?
Majibu haya ni mepesi sana. Sheikh Haji, hebu mimi na wewe tufanye mjadala mdogo hapa wa jambo hili alafu tupate majibu.
Naam. Naam.
Jalia yuko baba amefariki, amewaacha mtoto wake wa kiume na mtoto wake wa kike.
Naam. Naam.
Kisha akawa ameacha milioni 2.5. Ikiwa watagawana sawa sawa kwa maana ya usawa, kila mmoja atapata shilingi ngapi? Atapata milioni 2.5 na huyu milioni 2.5 itakuwa milioni 5.
Milioni 1.5.
Kila mmoja atakuwa kapata nusu. Katika majukumu ya maisha ilivyo, hawa watahitaji kujitegemea. Siku chache baadaye mtoto wa kiume kapata mchumba anataka kuoa, mtoto wa kike kapata mchumba anataka kuolewa.
Naam.
Mtoto wa kiume kachajiwa mahari kule shilingi milioni 1. Mfukoni na akiba aliyopata kutoka kwa baba yake ni milioni 2.5.
Naam.
Anatoa milioni 1 kupeleka kwa mchumba akaoe. Kadhalika dada naye kapata mchumba. Bila shaka mchumba aliyeko kule atatoa milioni 1 kumpa dada hapa. Ukihesabu hesabu za watu hao wawili, kaka ana shilingi ngapi, dada ana shilingi ngapi?
Kaka atabaki na shilingi milioni 1.5 na huyu dada atakuwa na milioni 3.5.
Ana milioni 3.500,000. Sheria inamwambia kaka huyu lazima umtunze, ni dada yako huyo. Lakini alhamdulillah kaka huyu anakamilisha ndoa yake, anamchukua mke anamleta kwake, na anatakiwa amsimamie mahitaji yake yote ya kimatumizi ya kimaisha. Mkononi ana 100,000, ana milioni 1.500,000.
Milioni 1.500,000.
Amepokea mtu na anawajibika kumtunza. Dada naye anakwenda kwa mumewe akiwa na milioni 3.500,000.
Laki tano.
Kule anakutana kwamba mume aliyeko kule anaambiwa usimuulize kama ana fedha huyo, mpe mahitaji yake yote. Alhamdulillah, baada ya mwaka mmoja wa matumizi, kaka anakosana na mkewe, inabidi waachane. Dada kule anakosana na mumewe, inabidi waachane. Wakiachana, dada yule anarudi kwa kaka yake. Unafikiri atamkuta kaka yake amebaki na hela ngapi?
Atakuwa amebaki na sifuri, yani hela chache sana.
Na yeye anakuja akiwa na pesa ngapi?
Akiwa na akiba zake zote zile.
Sasa hizi ni hesabu za kawaida, lazima tujue kutazama haki na wajibu wa kila mmoja kwenye nafasi yake.